Baba, asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako na uaminifu wako, mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya siku ya pili Bwana ya maombi ya urejesho, tunakurudishia wewe sifa. Asante kwa ajili ya kuponya e Bwana, asante kwa ajili ya kufungua e Bwana. Tumeona ukifanya instant miracles, tumeona ukiponya watu magonjwa yao, tumeona Bwana within some hours watu wakirudishiwa kazi zao, tumeona e Bwana ukiponya ndoa. Asante kwa ajili ya kila mtu aliyerejeshewa mahusiano yake. Tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu e Bwana. Nawe Mungu tunakutukuza, maana wewe ni Alpha na wewe ni Omega. In the mighty name of Jesus. Neno lako Bwana ulilotupa sawasawa na Yoeli 2 mstari wa 25 na mstari wa 26. Neno lako linasema baada ya kuturudishia hiyo miaka, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Baba, tunakushukuru maana leo neno lako linasema tutakula na kushiba na tutalihimidi jina lako na hatutatahayari tena. Rimo shita breda masinda kabade. Baba, nami nasimama kama mtumishi wako nikitangaza ndani ya miezi yote 12 ya kwamba tutakula na kushiba, ya kwamba tutalihimidi jina lako na hatutatahayari tena, in the mighty name of Jesus. Nakuja Bwana nikileta mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, ninatamka kutakuwa na shibe na utele kwenye kila eneo la afya zetu e Bwana. Ninatamka ya kwamba hatutaumwa, hatutapata magonjwa ya vipindi, in the mighty name of Jesus. Natamka shibe kwenye afya, natamka utele kwenye afya katika jina la Yesu Kristo. Ngozi zetu zikawe na utele, nyama zetu zikakae sawa, in the mighty name of Jesus. Hata yale magonjwa ambayo yalikuwa yameziharibu, wewe ulioondoa nguvu za giza, natamka sawasawa na neno lako ya kwamba Bwana afya yetu itarejea sawa, afya yetu itarejea sawa. Natamka utele kwenye afya, natamka utele kwenye damu safi isiyo na magonjwa, natamka uzima wa mifupa kwenye kila eneo, natamka shibe e Bwana kwenye uzazi, utatushibisha na kila kizima ndani ya mifumo yetu ya uzazi. Natamka Bwana utele, watoto wakazaliwe, shibe na utele kwenye kila eneo la miili yetu na afya zetu. Appendix ikawe nzima e Bwana na ikawe na utele, in the mighty name of Jesus. Ninaona mtu aliyekuwa na shida ya ganzi, jana ganzi ilimuondoka, leo hii ninatamka utele kwenye vidole vyake. I speak prosperity, ninatamka Zoe life in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi afya zetu zikawe na utele, mchana afya zetu zikawe na utele, jioni afya zetu zikawe na utele, sawa sawa na neno lako e Bwana, ya kwamba tutakula na kushiba na tutakuwa na utele na tutalihimidi jina lako mfalme wa amani. Baba, ninaleta mwezi wa tatu na mwezi wa nne. Asante kwa sababu Bwana uchumi wetu utakuwa na shibe, uchumi wetu utakuwa na utele, hatutatahayari in the mighty name of Jesus. Kila asiye na kazi e Bwana, ninatamka utamshibisha kwa kazi. Wale wote ambao mnatafuta kazi, inua mkono wako mmoja juu, mwingine weka kwenye kichwa chako. Baba, ninatamka ya kwamba walioweka mikono yao juu in the mighty name of Jesus, ya kwamba kazi Bwana watapata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka shibe kwenye kila eneo la uchumi wao in the mighty name of Jesus, shibe kwenye wale ambao wana kazi wanazozifanya, ya kwamba Bwana mishahara yao na marupurupu na vitu vingine vitawatosha. Ninatamka watafanya kazi na wataziona hela zao hazitaliwa tena, maana madumadu na tunutu hawapo. Ninatamka kwamba wataweza kusave Bwana hela zao in the mighty name of Jesus. Ninatamka kwamba utafanya vitu vya maana kuanzia sasa, kuanzia sasa hivi. Hautatumia hela zako kwa vitu visivyokuwa na maana, hautafanya shopping zilizopitiliza, hautakuwa na safari zisizokuwa na ulazima, hautakuwa na kuspend kusikokuwa na maana, katika jina la Yesu Kristo. Natamka shibe na kuto kutahayari kwenye eneo wanalopatia riziki zao e Bwana. Natamka ya kwamba hawataona dharau, natamka ya kwamba hawataona kukataliwa, natamka ya kwamba hawatapata kisha wakakosa, natamka ya kwamba hawataona laana tena, natamka ya kwamba Bwana biashara zao Hazitakufa tena, bali wataona kushamiri kwenye biashara, wataona kuongezeka kwenye biashara, wataona kusogea kwenye biashara in the mighty name of Jesus. Hata kama watapata changamoto, e Bwana, ambazo zimekusudia kuwatoa kwenye purpose yako, ninatangaza ya kwamba hawatatoka in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kutakuwa na utele kwenye uchumi wao, kutakuwa na shibe kwenye uchumi wao, wataliitia jina la Bwana nawe utaitika, e Bwana. Hakutakuwa na kutahayari, kutahayari hakutatajwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru nikileta mwezi wa 5 na mwezi wa 6. Asante, maana wale waliokula mwezi huu hawataonekana tena. E Bwana, natamka utele kwenye mahusiano yao katika jina la Yesu Kristo. I speak prosperity. Ninatamka shibe, shibe kwenye upendo utakaopewa, shibe kwenye caring utakayopewa. Kila kinachotakiwa kutokea kwenye mahusiano yako ninatamka kitatokea in the mighty name of Jesus. Maana aliyekuwa anazuia na aliyekuwa na yala hayupo. Kwa hiyo ndoa inapotakiwa kutokea itatokea, engagement itatokea, kitchen party yako itatokea, send off yako itatokea katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuwa anatakiwa kukuona na akuoe, au aliyekuwa anatakiwa unaitakiwa kumuoa, ninatamka kokote aliko, ninaruhusu aje kuanzia saa hii, kokote aliko, iwe ni mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ninatamka ya kwamba hatastopishwa tena. Kile ambacho kilikuwa kinazuia mahusiano yako, kilichokuwa nyuma ya ndugu, ninatamka ya kwamba ndugu watakupa kibali, watakupa kibali, marafiki zake watakupa kibali, jamaa yake itakupa kibali, watainuka watu ambao watataka wewe wakusaidie uvuke kwenye eneo la mahusiano. Ninaita divine helpers wote, ninatamka burden bearers watakuja ili wakusaidie. Ninatamka anayetakiwa kukuconnect na huyo kijana atakuconnect, anayetakiwa kukuombea atakuombea, anayetakiwa kusimamia vitu vyote atasimamia. I invoke all the people and all the divine helpers popote walipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakushukuru e Bwana, ninatamka utele na shibe kwa mumeo, kila aliyeko kwenye ndoa akafurahie. Ninatamka shibe na utele kwenye tendo la ndoa katika jina la Yesu Kristo. Natamka shibe na utele kwenye uchumi wao, kwa watoto wao walionao na wanaotafuta watoto, Baba wakashibe na wakaone utele. Kwa kila aliyesubiri e Bwana, kwa kila anayesubiri ninatamka urejesho wa double for your trouble. You shall never carry one baby if you have waited for so long. Ninatamka mapacha na triplets, ili restoration yako itakayotokea iwe ni kwamba umepata kwa muda mchache vitu vingi. Kwa kila ambaye anaona muda wa kuolewa umeenda, Baba, ninatamka ya kwamba utatamka furaha ikawe juu yake na amani ikawe juu yake, na ukampe kuona tena, ukampe kuendelea kujua ya kwamba wewe ni Mungu. Na zaidi ya yote Bwana, ukamlete huyo kijana au ukamletea huyo binti popote alipo, hautapata tena maumivu utakapoingia kwenye mahusiano, au hayo mahusiano yaliyorejeshwa hayatakuja na maumivu tena, bali utaona furaha, utaona amani, utaona mafanikio, utaona kuthaminiwa, utaona kusogea katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na aibu wala hakutakuwa na fedhea, hakutakuwa na aibu wala hakutakuwa na fedhea katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaleta tena mbele zako mwezi wa 7 na mwezi wa 8. Asante, maana kila kinachotokeaga na kinachelewa, hatutachelewa tena, hatutachelewa tena. Kila kitu kitatokea ndani ya muda, in the mighty name of Jesus, ndani ya miezi inayotakiwa, ndani ya wiki inayotakiwa, katika jina la Yesu Kristo, ndani ya siku inayotakiwa, ndani ya masaa yanayotakiwa, in the mighty name of Jesus, ndani ya dakika zinazotakiwa, ndani ya sekunde zinazotakiwa. Oriamashia ndebrede mosikataya. Ninamwona msichana ambaye anaitwa na bosi wake na anapatiwa promotion aliyoisubiri muda mrefu. This time you shall not be late. This time hautachelewa. Hakukutakuwa na mambo ya kukwama mwishoni, in the mighty name of Jesus. Kila kilichoanza kitaisha, hakutakuwa na kukimbiwa mwishoni. Kila mwanaume aliyetamka neno lake na yuko ndani ya makusudi ya Mungu atathibitisha kila alichokisema in the mighty name of Jesus. Hakutakuwa na mambo mabaya mwishoni, yale ambayo yanaanza na mema yanaishia na mauti katika jina la Yesu, lakini mema yataongozana nawe. Rima mama shanda brede. Ninaona uchungu ukiwa unatoka ndani ya mtu ambaye huwaga amezoea mema yanaanza, mabaya yanafuata. Mabaya baby hayatakufuata tena. Mabaya Narudia, hayatakufata wala hayataambatana na wewe. Hakutakuwa na fedhea tena mwishoni, hakutakuwa na aibu tena mwishoni, hakutakuwa na mambo mabaya tena mwishoni. Ninarudia, this time utaanza na utamaliza, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila ambaye alikuwa anatakiwa kupata hasara, ninaiondoa hiyo hasara in the mighty name of Jesus. Ninatamka there shall be no loss, there shall be no less, there shall be no loss, there shall be no less kwenye kila unachokifanya. Ninatamka utele na shibe Bwana kwenye kila ambacho atakifanya. Iandi ya mashie ndekebre debosikataya, utasimamia e Bwana, utasimamia e Bwana, hawatachelewa, hawatachelewa. Wewe uliyeumba dunia e Bwana na ukafanya accurately ndani ya siku, ninatamka siku zao zimebarikiwa na watatimiza makusudi yako ndani ya hizo siku, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ninaleta mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Asante maana uhai wako unarudi kwenye kila kitu e Bwana, maana ukiwa umeondolewa ndani yao, my Lord my God, maana huzuni imeondolewa ndani yao, maana misiba haitasikika tena ndani yao, maana makaburi hayatafunuliwa tena ili yameze watu e Bwana, in the mighty name of Jesus. Asante maana kila kilichokufa natamka ya kwamba kimefufuka. Iwe ni mahusiano yaliyokufa, ninatamka yanafufuka. Iwe ni kazi iliyokufa, ninatamka inafufuka. Iwe ni ndoa zilizokufa, ninatamka zinafufuka. Ardhi itajaa utele na uhai, maduka yao yatajaa utele na uhai, biashara zao e Bwana, restauranti zao e Bwana, kampuni zao e Bwana zitajaa utele na uhai. Kuanzia sasa nyumba zao zilizokuwa ukiwa e Bwana zitakuwa na uhai, zitakuwa na furaha. Zile ambazo hazijamaliziwa zilikuwa ni mapagale na majini yalikuwa yanacheza huko na wanyama wabaya walikuwa wanacheza huko. Asante maana e Bwana, ule ukiwa na wanyama na majini yameondoka. Ninatamka uhai na kumalizwa. Mbingu zao e Bwana zitakuwa shaba tena, zitakuwa wazi zikiruhusu mvua inyeshe juu yao, in the mighty name of Jesus. Zitakuwa wazi na kuwa na uhai, zitakuwa wazi na kuwa na uhai katika jina la Yesu Kristo. Mapaa yao e Bwana yatawekwa uvuli na wewe, uhai wako utakaa kwenye nyumba zao. Ninatamka there shall be no premature death, there shall be no premature death. Hakutakuwa na roho ya ukichaa tena, hakutakuwa na mauti nyingine tena. Wataishi salama e Bwana, wataishi salama e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru maana uhai wako utatamalaki. Zoe life will be inside of them. Uhai wako wa kimungu utakuwa juu yao, utalinda kizazi chao e Bwana, utalinda familia zao e Bwana, utalinda kinyume na kila magonjwa mlipuko, magonjwa yale ambayo yanajulikana na yasiyojulikana. Utawalinda kinyume na vifo vya kichawi, utawalinda kinyume na roho za misukule, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu e Bwana. Ninaleta mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Asante maana wewe ni Bwana uonaye sirini, nami ninakushukuru kwa sababu kila shetani alichokula kwa siri e Bwana, natamka utampa kwa utele, natamka utampa kwa utele. Vitu vyote vilivyotakiwa kumkaribia vitamkaribia. Hii miezi e Bwana, akashibe kwenye chakula, akashibe kwenye malazi, akashibe kwenye mavazi, katika jina la Yesu Kristo. Kila anayetakiwa kusimama nao awatafute e Bwana, awatafute e Bwana. Ninatamka under the name of Jesus Christ, unayenisikia e Bwana, E Bwana wa majeshi, unayenisikia wewe, ninatamka chini ya Bwana wa majeshi ya kwamba kazi zitakutafuta in the mighty name of Jesus. Ninarudia, kazi zitakutafuta, hela zitakutafuta, biashara zitakutafuta katika jina la Yesu Kristo. Vile vitu ambavyo ulikuwa una struggle kuvipata na ukajua utavipata ukiwa umezeeka, ninatamka ya kwamba utavipata kwa utele na sio kwa uchache in the mighty name of Jesus Christ. Ninatamka mikono yako haitakuwa mitupu kuanzia sasa, mikono yako haitakuwa mitupu kuanzia leo ninavyoongea. Utajazwa mikono yako, utajazwa mikono yako in the mighty name of Jesus. Ninatamka ya kwamba divine helpers watakutafuta, watakutafuta wale wote ambao wanatakiwa kukusaidia uingiapo na utokapo, watakutafuta katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka mali zote zikutafute ili usimamie kusudi la Bwana in the mighty name of Jesus. Ninatamka nyuso zao Na nyuso zako wewe na za ndugu zako wote zimesababishwa na zitakubaliwa, zimesababishwa na zitakubaliwa. Zimesababishwa nini? Nyuso zenu zimesababishwa kupendwa nao watu, zimesababishwa kuthaminiwa nao watu, katika jina la Yesu Kristo. Maana mlango utakao ugonga ambao mlango utakuwa umefungika, ule mlango utakuletea shibe, madirisha yatakuwa wazi, yatakuletea shibe. Ninatamka ya kwamba utapewa katika kila utakachoomba, utapewa na utapendelewa in the mighty name of Jesus. Ramashanda brede bosikataya. Ninamwona msichana ambaye unapata kibali kazini kwako ambacho mwanzo haukuwa nacho, lakini kwa sababu ya urejesho hicho kibali kinapatikana kuanzia muda huu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninatamka watanukia harufu nzuri nyakati zote, manukato mazuri nyakati zote. Haitasikika harufu mbaya kwao, haitasikika marashi mabaya kwao, haitasikika mambo yote ambayo shetani alikuwa amewafukiza kabla, in the mighty name of Jesus. Baba, ninawapiga mihuri ya kwamba wote wanaoomba maombi haya, utele na shibe vitakuwa juu yao, vitakuwa juu ya nyumba zao, vitakuwa juu ya barabara zao, vitakuwa juu wanapoingia mahali na wanapotoka, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ya kwamba upepo ukikupiga hautakupiga ili ukutoe, utakukusanyia vitu na utakuletea vitu. Oh, rabababa shita brede mandia kataya. Ninatamka ya kwamba jua halitakuchoma mchana, maana umerejeshewa. Litasimama upande wako na kukuangazia unapotakiwa kwenda na kukuonesha direction. Riba baba shita brede mandia kataya. Ninatamka usiku iana mashiena makada brede masinda baye, utapata maarifa mapya, utapata mawazo mapya yatakao kusaidia kusogea, kama neno linavyosema, usiku hutolea maarifa usiku. Usiku wako kuanzia leo umebadilishwa. Ni wakati wa wewe kupata maarifa mapya, ni wakati wa wewe kusogea tena kwenye mawazo yako, ni wakati wa wewe kutambua biashara mpya, ni wakati wa wewe kupata maono mapya. Lakini pia nguvu zote za giza zilizokuwa zinakusubiria usiku, oh, they shall not prosper from today, maana usiku wako umebarikiwa, usiku wako umetengwa, usiku wako umetengenezwa, in the mighty name of Jesus. Baba, ninatamka utele, sio tu kwenye kila wanachokifanya, kwenye kukujua wewe, wakakujue kwa wingi. E Bwana, neno lako linasema tukikujua wewe tutakuwa na amani, na ndipo mema yatakapotujilia. E Bwana, yendo bradiba shanda brede, ninatamka kiu zao e Bwana zikaongezeke, wakakutake wewe katika kila eneo la maisha yao, wakatamani kukuona mkono wako, wakatamani kuona fadhili zako, wakatamani kuona ukisaidia vitu vyao, in the mighty name of Jesus. Baba riama shiende brede bosikataya, ninaona msichana ambaye unabadilishwa ngozi yako, ngozi yako ilikuwa ina shida, ninaona weusi unaondoka, alafu ngozi yako ndani halisi inaonekana katika jina la Yesu Kristo. Pokea in the mighty name of Jesus. Ninaona msichana mwingine ulikuwa una shida staji ya kipepo iliondoka, na saa hii Bwana nakurekebishia private part zako. Pokea in the mighty name of Jesus. Ninamwona msichana ambaye ulikwama, uko kwenye maandalizi ya ndoa yako na hauna fedha, ninaona malaika wakikuletea hizo fedha, wakituma na watu wengine wakuletea hizo fedha. I speak instant miracle, I speak instant money in the mighty name of Jesus. Ramashende brede bosikataya, tunakushukuru e Bwana, wewe usiyejua kunyamaza, wewe usiyejua kunyamaza. Hebu inua mikono yako mbele za Bwana na mwambie Bwana asante, mwambie Jehova asante kwa ajili ya urejesho alioufanya tangia siku ambayo tumeanza haya maombi, day 1 na leo ni day 2. Mwambie unamshukuru kwa ajili ya wema na fadhili zake. Inua mikono yako mbele za Bwana. Yandaria mama mashende brede basikataya, asante kwa kuponya, asante kwa kurejesha, asante kwa utele e Bwana, asante kwa shibe Jehova Shama. Yendaria baba sakataya. Unavyoendelea kushukuru, ninaona milango ikiwa inafunguka. Ninaona msichana mmoja ulikuwa unatafuta hela ya mtaji zaidi ya milioni 1. Labanima ni mashende brede. Open that door is open in front of you. That door is open in front of you. Ninakuona msichana mwingine katikati ya maombi unasikia uchungu sana na unasema mbona jambo langu wasemi, na ulikuwa unatamani kuona familia yenu ikiwa inaelewana. Baba amesikia kilio chako na ule umoja ulioondoka unarudi. Pokea in the mighty Name of Jesus. I speak unity in the mighty name of Jesus. I speak unity in the mighty name of Jesus. Unapoendelea kushukuru, Mungu anaendelea kufanya. Unapoendelea kushukuru, Mungu anaendelea kujibu. Unapoendelea kushukuru, kazi yako inapatikana, biashara yako inapatikana. Yale matatizo yaliyokuwa kwenye mahusiano ameshayaondoa saa hii na anaendelea kukutengenezea vitu vipya. Ninaona mtu ukiwa unafuatilia tenda muda mrefu, ninatamka hiyo tenda itafika mikononi mwako na itakutafuta in the mighty name of Jesus. Ninaona msichana mwingine ulikuwa una shida ya shingo, Baba amekuponya hiyo shingo, maana umeshukuru kwa imani. Mpaka muda huu bado ulikuwa una maumivu, lakini umeshukuru kwa imani in the mighty name of Jesus Christ. Ninaona mgongo wa mtu ukiwa unapona, ninaona mtu akiwa anaponywa kiuno, kilikuwa kina tabia ukikaa kama kinalia kama kinameguka, lakini hicho kiuno kimepona in the mighty name of Jesus. Ninaona msichana mwingine una shida ya makovu kwenye mwili wako, hayo makovu ninayafuta kwa damu ya Yesu na yanakuondolea ujasiri, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza kuanzia leo kwenye kila eneo la maisha yako utapata utele, utapata shibe katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya kila ulichokifanya. Sifa, heshima na utukufu na adhama vyote ni vyako. Popote atakapotajwa mtumishi wako au Heart of Worship Ministry, Bwana, tunafuta hayo majina na kuweka jina lako. Asante kwa ajili ya huyu mtu Bwana ambaye ananisikiliza, na asante kwa sababu kama hajaokoka, e Bwana, unaenda kumuokoa siku ya leo. Kama hujaokoka popote ulipo kwa muda huu, nataka useme na mimi hii sala, ili Kristo ambaye amekurejeshea vitu vyako akafanyike kuwa halisi. Usiache hii nafasi ikapita. Sema na mimi: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni wako na wewe ni wangu, katika jina la Yesu, amen, amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda wa maombi ambao ametupa. Na mimi naitwa Minister Mocky, natokea kwenye huduma Heart of Worship Ministries. Basi kwa maelezo zaidi unaweza ukatufollow kwenye Instagram page yetu au ukatufollow kwenye YouTube na ukafuatilia kila kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha ya watoto wake. Ubarikiwe sana, na unaweza ukatutafuta kwenye namba ya simu ya huduma 0717047067. Mungu akubariki sana na asante sana.